Ni mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwenye Live Theater tukiweza kugonga masuala mbalimbali, na siku hii ya leo nipo na mgeni kutokea ustawi wa jamii, ataweza kutuelezea vema kabisa vizuri zaidi kuhusiana na mada ambayo itakuwa ni mmomonyoko wa maadili. Kumbuka ni mwendelezo wa kampeni ambayo inakwenda kwa jina la TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIKIWA AWAMU YA PILI. TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIKIWA AWAMU YA PILI ni mwendelezo wa kampeni hiyo, na kwa siku hii ya leo tutaweza kudili zaidi kwenye swala zima la mmomonyoko wa maadili. Jina langu ni Tobias Kisimo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu na vipindi mbalimbali vinavyopatikana ndani ya Gift Online TV. Sajenti, karibu sana.
Asante sana Tobi, habari ya studio.
Habari ya studio ni vyema kabisa, tuko poa, tunamshukuru Mungu.
Ni jambo la msingi na kumshukuru Mungu ni kitu cha muhimu kwa sababu ametuwezesha na tumekutana siku ya leo.
Sasa ungeanza moja kwa moja kwa kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwajabu Mzee, ni mtendaji wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Nikisema dawati la jinsia ninakuwa nina maana ya kwamba dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuihudumia jamii.
Ndio.
Na nikisema jamii ninamaanisha wananchi, nikiwemo mimi mwenyewe pia. Nawafundisha watu, lakini mimi pia ninakuwa nina kopi yale ambayo ninakuwa ninayaelimisha. Kwa hiyo nikisema jamii ninamaanisha hivyo kwa ujumla. Na nikisema dawati, dawati hili limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuihudumia hiyo jamii kwa usiri mkubwa.
Ndio.
Na askari tunaohudumia madawati hayo basi ni askari wenye weledi, tuna vifua. Kwa hiyo karibuni sana tuje tuwahudumie. Nimesababu nimesema jinsia, basi wewe kaka, wewe baba unaruhusiwa kuja dawati la jinsia, wewe mama, wewe dada unaruhusiwa kuja dawati la jinsia. Maana jinsia ni, tukisema jinsia tunakuwa tunamaanisha me na ke. Kwa hiyo karibuni wote, tunawakaribisha dawati.
Sasa tuingie kwenye mada ya siku hii ya leo ambayo inasema TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIKIWA AWAMU YA PILI. Labda tungeanza kwa kufahamu lengo mahususi ni kwa ajili ya kina nani katika kampeni hii.
Hii kampeni ni awamu ya pili. Kwa sababu ya awamu ya kwanza tulianza na tumemaliza, lakini tumekuja hii kampeni ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA ni awamu ya pili.
Ndio. Ndio.
Na hata mada pia inajieleza kwamba kampeni hii ni mwendelezo ya awamu ya pili ambayo inasema TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA. Safari hii tunawalenga darasa la 7 ambao ndio wamehitimu, lakini pia form 4 ambao na wenyewe ndio wanahitimu, lakini pia form 5 chuo mwaka wa kwanza na wanaomaliza vyuo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini tunawalenga hawa au kwa nini hii kampeni inasema TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA? Hii kampeni ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA, tunataka tuwaambie watoto ili waweze kuelewa kwamba yeye amemaliza darasa la 7 ni nini afanye.
Ndio.
Na kwa sababu amemaliza darasa la 7 anataka kuanza form 1. Kwamba akienda kuanza form 1 basi ni matarajio gani ambayo tunategemea kutoka kwake, kwa sababu tayari tumeshamwambia kabla hajaharibiwa kwamba tumeshamfundisha maana ya ukatili, anaelewa, tumeshamfundisha vile viashiria, lakini pia tumewaelimisha kwamba wanapokuwa wamekwenda kule kwa mashuleni wanakuta kuna makundilika wapo, yani kuna form 5, kuna form 2, kuna form 3.
Ndio.
Kwa sasa wale ni wageni ndio wanaanza mwaka wa kwanza sasa form 1 tuseme, wanaoitaga newcomer.
Ndio.
Sasa kumekuwa kuna changamoto nyingi sana watoto wa form 1 kuonewa onewa na wale ambao wamewakuta shuleni na kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, na wao hawaelewi, wanaamini kwamba ni kawaida kwamba nikifika shuleni labda nikachukua vitu vyangu vyote kwamba ni sawa, mimi nastahili kufanywa kile kitu, lakini kumbe sio sawa. Kwa hiyo tunamwandaa na kumuelewesha mambo ambayo yapo katika jamii ambayo yanaendelea, ili akifika kule sasa hajue ni kitu gani anatakiwa kufanya na ni nini afanye. Kwa hiyo atakuwa anauelewa kwamba endapo mimi nitafanya kitendo cha ukatili wa kijinsia natakiwa nikaripoti wapi, na nikifanywa kitu kinyume pamoja na hichi basi ni kosa na sio sawa kwamba mimi nastahili kufanyiwa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vile vile kwenye kidato cha 4 na wenyewe wanaingia form 5.
Ndio.
So kumaliza darasa la 7 ndo kumaliza form 4 kwamba ndo wakifika form 5 na yeye anakutana kuna wababe wake pia. Kwa hiyo sasa wakifika kule shuleni wasiige tabia ambazo hawakuwa nazo. Wewe ulikuwa una tabia nzuri, ulikuwa na maadili mazuri nyumbani kwenu, lakini umefika sasa Darasa umefika sasa form 5, unaanza kuiga maisha ambayo sio ya kwako.
Ndio.
Wazungu wanakuambia fake life, kwamba mwenzako labda yuko form 5 lakini ana pocket money za kutosha, ila wewe sasa uwezo wako sio. Unaamua sasa kuwa na tamaa, unajiingiza kwenye makundi ambayo sio sawa, unaanza kuingiza kwenye vijana, mwisho wa siku haufikii malengo yako. Kwa hiyo tunawaeleza kabisa kwamba wakifika kule wanatakiwa watulie na waishi maisha ambayo wamefundishwa na wazazi wao, na kama ni mabaya basi wayaache nyumbani ili wasiende kuambukiza wenzao, na kama ni mazuri basi wayabebe na waende nayo ili wakashare pamoja na wenzao kule shuleni, wakaishi kwa furaha na kwa amani na kwa upendo, na sio kufanyana vitendo vya ukatili wa kijinsia. Maana kuna watoto ambao tayari wamesha kutoka kwenye makundi lika, makundi ambayo labda nyumba zao labda hazikuwa hazina maadili, lakini sasa ametoka ameenda kuchanganyikana na watoto wa shule tofauti tofauti, malezi na makuzi yako tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo akifika kule anaanza tabia za ajabu, na yule mwenzie anaamua kuiga tabia za mwenzake.
Ndio.
Kwa hiyo umeona huyu rafiki hakufai, basi ni vyema ukaachana naye, ukaishi maisha yako, ukatafuta maisha yako ya baadaye, ili uje kuwa mama bora na uje kuwa kiongozi bora katika familia yako.
Sawa, leo tunajikita sana sana kwenye mmomonyoko wa maadili. Tungeweza kufahamu labda mmomonyoko wa maadili ni nini?
Mmomonyoko wa maadili, tukisema mmomonyoko wa maadili tuna maana kwamba ni ile hali ya kufanya vitu ambavyo havistahili katika jamii.
Ndio.
Yaani unafanya kitu lakini hakipendezi jamii, ambacho kitendo ambacho unakifanya wewe.
Ndio.
Mfano labda tuseme wewe unafanya vitu ambavyo jamii havitaki. Labda unaamua unaenda kuvuta bangi, ule ni mmomonyoko wa maadili. Unaamua unavaa vitu ambavyo havieleweki katika jamii, ule ni mmomonyoko wa maadili.
Ndio.
Unakuwa una lugha chafu mbele ya wenzio au jamii inayokuzunguka, ule ni mmomonyoko wa maadili.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na vitu ambavyo vinafanya wewe unakuwa yani kinyume na taratibu.
Ndio. Sawa, sasa hivi kumekuwa na wingi wa watoto wengi kutokuwepo na maadili, wengi wao wakiwa na mmomonyoko wa maadili. Pengine ni makundi ndo yanasababisha wao kutokuwepo na maadili ambayo sio mazuri, au ni misingi kutoka kwa wazazi inayosababisha kuweza kutokuwa na maadili yaliyo mazuri?
Hapo kuna mambo mengi.
Ndio.
Kuna mwingine katika makuzi na malezi ambayo amekulia nyumbani, amekulia katika sehemu ambayo hakuna maadili.
Ndio.
Sasa mfano unakuta baba na mama kazi yao ni kupigana, kutukanana, kukutana lugha mbaya, yaani mzazi anaongea maneno makali kwa mtoto, au mzazi anafanya kituko mbele ya mtoto wake, au mzazi anaamua yani labda mume au mke au mke au mume anaamua kumpiga mtoto, kumdhalilisha mbele ya watoto wale anakuwa anaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ile hali labda mama anakuwa anavaa vitu vya ajabu, anakuwa anavaa vimini vimo humu chini, mambo yake ni hayaeleweki eleweki tu.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na katika makuzi yale. Kwa hiyo tayari inakuja kusababisha nao pia nao ni sababu. Lakini pia makundilika, labda umepata rafiki ambayo sio sahihi kwako, na wewe ukajikuta ndio umemkubali ndio rafiki yako yule, lakini kutokana na mazingira ambayo anaishi wa rafiki yao au katika miji wanaokuwa wanaishi, labda wanakuwa wanaenda kumtembelea, sasa wanajikuta wanachukua zile tabia na kujirithisha zikawa za kwako.
Ndio.
Tayari hiyo nao ni tatizo.
Ndio.
Lakini pia hizi tamthilia ambazo tunakuwa tunaziangalia.
Ndio.
Kwa hiyo tamthilia ambazo tunakuwa tunaziangalia, kuna mavazi ambayo yanakuwa yanaendelea mule, au kuna maisha ambayo watu wanaishi kwenye tamthilia. Kwa hiyo mtu anaamua kuja kuchukua ile maisha kitamthilia na kuja kuyaishi nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa mfano umeona ile tamthilia ya Kombolela. Ile tamthilia ya Kombolela ni mambo ambayo yapo yanaendelea katika jamii.
Ndio.
Sasa ni mambo ambayo yapo katika jamii ambayo yani ile nyumba kila saa ni ugomvi tu, muda wote ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Sasa mtoto anakuja kuwa katika mazingira yale yale ambayo ameanzia akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa. Huwezi ukasema huyu mtoto atabadilika. Kwa hiyo akija kujikuta ameenda katika jamii ambayo anaishi nayo, hawezi kuwa kama yule mtoto ambaye alikuwa ni wa kufungiwa ndani. Kwa hiyo lazima tayari inakuwa ni tatizo. Lakini pia utamaduni.
Ndio.
Utamaduni nao pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtoto akawa na mmomonyoko wa maadili. Sasa unakuta labda mtoto wa kiume anavaa sketi. Mtoto wa kiume anavaa sketi, ni hata sheria ya dini haitaki kwamba mtoto wa kiume avae mavazi mtoto wa kiume avae mavazi ya kike. Ameenda anatoboa hereni. Sasa unakuwa unamfundisha nini mtoto wako ambaye wewe unakuja kumlea?
Ndio.
Kwa hiyo na yeye anakuja kukua sasa, na yeye anaanza, mbona babangu anatoboa masikio? Labda mbona mama yangu anafanyaga hivi? Mbona baba anavaa sketi na mimi ningejaribu kuvaa sketi?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hivyo vyote vinakuwa vinachangia na Visababishi.
Sawa. Na je, kuhusiana na wazazi wengi kutokuweza kujishughulisha na watoto wa watu, hiyo pia ni miongoni mwa kuweza kuwa na ongezeko la mmomonyoko wa maadili?
Yeah, unajua zamani wazazi wetu walikuwa wanaishi ile kwamba mtoto wa mwenzake ni wa kwake.
Ndio.
Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kwamba mtoto wa mwenzako basi unamwacha akakae naye na taratibu zake. Ambapo sasa labda mtoto amefanya kitu kibaya ambacho ni hatarishi kwamba nikimkanya sasa mama yake anakuja anakuwa mkali au wazazi wake anakuja kuwa mkali kwa sababu kwa nini umeamua kumwadhibu mtoto wangu? Muache kama hivyo alivyo. Sasa wazazi wengi wanakuwa wanaogopa kwenda kusaidia ile familia au kumsaidia mtoto ambaye anafanya vitendo vile ambavyo havipendezi jamii kwa kuhofia. Lakini labda mimi niwatoe hofu tu kwamba endapo umeona kuna mtoto ambaye ni wa jirani yako anafanya kitu hatarishi na unaona hichi kitu kabisa kina madhara na kitakuletea, kwa sababu pale kumbuka unazungukwa na jamii ambayo tayari kuna watoto wako pia wapo. Kwa hiyo ukimwona mtoto anavuta bangi ukasema ngoja nikae kimya sababu namuogopa mzazi wako, unakuwa unakosea. Unakuwa hujaisaidia jamii, lakini pia unakuwa hujamsaidia mtoto wako kwa sababu ni watoto ambao wanacheza pamoja na ni wapo karibia muda wote wanashinda pale.
Ndio.
Sasa ukinyamaza na ukakaa nao kimya, mtoto wako ataendelea kufanya ile tabia, lakini pia kumbuka yule ni rafiki wa mtoto wako. Na yeye ni wakati gani, ni saa ngapi wanacheza, na vitu gani wanafanya, huwezi kujua. Kwa hiyo ni bora ukakemea, na katika kukemea acha mama yake aje afuke, lakini tayari umeshakemea lile swala. Ili mradi usimpige kwa sababu ukamletea madhara mtoto wa mtu. Kuongea nao pia ni neno. Unaweza ukampiga mtoto wa mtu bahati mbaya kaumia, lakini kuongea na kuzungumza, kumwambia acha, usifanye hivyo, sio kitu kizuri. Au ukatoka ukaenda kwa mzazi wake ukamwambia kwamba mwanao amefanya 1 2 3, kaa naye mkanye ili asifanye hivi. Kwa hiyo wazazi wanaogopa. Kwa hiyo wasiogope, watoke wazungumze pamoja. Hiyo inakuwa inasaidia kuikuza na kuilea jamii katika maadili yaliyo mema.
Ndio. Sawa, ni changamoto gani ambazo zimeweza kusababisha mpaka kuweza kuundwa kwa kampeni hii?
Changamoto kubwa ni vitendo vya ukatili vimezidi na vimeongezeka, na hasa watoto wanakuwa wanaenda halafu hawaelewi wafanye nini. Na sisi kama dawati la jinsia, kazi yetu na lengo letu kubwa ni kuzuia. Kwa hiyo tumeona tuzuie kwanza, ili hata kama akienda kule kabla hajaribiwa awe tayari ameshafanyaje, ameshaambiwa na ameshapewa ile krimu yote, anakuwa anaelewa kwamba naenda mimi form 1, lakini natakiwa nijiamini, natakiwa niwe jasiri, natakiwa nikifika kule nikifanyiwa vitu ambavyo ni vya hatari lazima nitoe taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anaenda anajiamini, anaelewa. Tofauti na hapo nyuma tulikuwa tunatoa elimu, lakini sasa walikuwa hawaelewi ni ule mkazo tunawaambia, lakini bado hajaelewa nini.
Ndio.
Ndio maana tukabidi tuweke kampeni hiyo.
Ndio.
Changamoto vitendo vya ukatili wa kijinsia vinazidi kuongezeka na vipo, lakini pia ile kampeni ambayo tunawaambia kabla hawajaribiwa, anakuwa tayari anapanua akili yake kwamba anaelewa kwamba mimi nikienda form 1, nikienda form 5, nikienda chuo mwaka wa kwanza, nisibabaike na kitu chochote kile, ni mambo ambayo yapo, natakiwa tu mimi kama mimi nijipende, nijithamini, nijiamini na nijijali. Yaani mimi ni mtu wa thamani sana. Umeelewa? Mimi ni mtu wa thamani sana.
Ndio.
Lakini pia niwe mzalendo na nchi yangu, niweze kuipigania.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiwa mzalendo na nikaitetea nchi yangu, basi amani itakuwepo. Na tuendelee kuilinda amani, na tukizijua zile tunu za taifa, mtu anakuwa anaenda anakuwa anaelewa kwamba mimi ni Mtanzania, natakiwa nijiamini, natakiwa nilinde amani yangu ya nchi, hivyo.
Ndio. Na mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima katika kipindi hichi cha Life Theater moja kwa moja kwa siku ya leo, tukiweza kugusa kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Na maji ya uzima yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama tokea Moshi, panda gari inayoelekea Maili Sita, utashikia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Kama unatokea Arusha, kama unatokea Boma, panda gari inayokuja Moshi, utashikia kituo cha mashine, utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni. Lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani huduma ya Mlima Moria Ministry. Bado tunaendelea, kama hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Sergeant, sasa nini kifanyike? Nini waweze kufanya wazazi ili kuweza kuwa na maadili ambayo ni mazuri kwa watoto?
Ni sahihi. Sasa wazazi kama wazazi, wao kama wao, kwanza wanatakiwa wawe na hofu ya Mungu.
Ndio.
Lakini pia watenge muda kwa ajili ya familia zao. Wao wenyewe kwanza waoneshe upendo.
Ndio.
Palipo na amani lazima upendo utakuwepo. Palipo na maelewano lazima upendo utakuwepo. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuache kujifanya bado watoto. Sisi ni watu wazima, tumefikia hatua tuna watoto.
Ndio.
Kwa hiyo tuishi kwa kuvaa mavazi ambayo yanatustiri. Sio unavaa vitu ambavyo mwanao hata akikutana na wewe anaona aibu. Anasema mama yangu yule pale anapita hivi. Na umeshakuwa na watoto wakubwa, una vijana wakubwa hapo, una mabinti. Kwa hiyo sasa ukiishi mazingira yale ambayo unamfanya mwanao yeye mwenyewe kama yeye anakuwa anajisikia vibaya, unakuwa unamfanyia ukatili wa kisaikolojia mtoto wako. Kwa hiyo wazazi tubadilike, lakini pia tutenge muda kwa ajili ya kuzungumza na watoto wetu. Sasa hivi darasa la 7 wako nyumbani wanasubiri matokeo.
Ndio.
Na katika ule muda ambao wanasubiri matokeo, tusiwaache tukawaachia familia wao ndo walee watoto walee wadogo zao.
Ndio.
Hapana, muache ikiwa na mlinzi wa mtu mzima akiwepo, au wewe mwenyewe usiwe mbali na watoto wako, uwe nao karibu. Lakini pia ongea na mtoto wako, zungumza naye, umueleze maadili, lakini pia mueleze kuhusu majirani wanaowazunguka.
Ndio.
We mnaishi vipi? Labda nimetoka, akija mtu hakuna kufungua mlango mpaka unipigie simu uniulize. Kwa hiyo tuzungumze. Ukizungumza na mtoto anakuwa anaelewa. Ukisema unakaa kimya bila kuzungumza na mwanao, hawezi kuelewa chochote. Yeye yupo tu. Anajua mimi nikiamka nitakaa tu, lakini yupo anakuwa kama tikiti maji. Hapana, tuwafundishe, tuzungumze.
Ndio.
Mtoto atakusikiliza, atakuelewa, na ukishamueleza kikiingia kitu kinakaa kinatulia. Lakini ukikaa kimya hawezi kuelewa, yeye hawezi kuwa na ule uelewa kama ambavyo wewe unaelewa. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwamba hili ni kiberiti, ukikiwasha utalipua nyumba, utaungua na wewe mwenyewe utaungua. Kwa hiyo mtoto anakwamba kumbe nikishika. Ndio maana zamani wazazi walikuwa wakitaka kufanya kitu wanakuta, unaona hii ni moto, umeona? Kwa hiyo unaona hivi ninaungua, anakuwa anaelewa kwamba hapo ukinifanya tu hivi mimi nitafanyaje?
Ndio.
Nitaungua, kwa sababu walikuwa wanazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tutenge muda wa kuzungumza na watoto wetu. Sasa hivi darasa 7 wako mitaani. Tusipowawekea maadili, tusipowapa majukumu ya kufanya watoto wetu, tusipowafundisha kazi ndogo ndogo, kupika, kuosha vyombo, kudeki, hatumpati tena.
Ndio.
Anaingia form 1, anaenda boarding.
Ndio.
Na akienda boarding, kumbuka huwezi tena kumfundisha mpaka aje apate likizo, aje arudi nyumbani. Ndio yule mwanao anakuja kuwa mkubwa, hajui kuosha vyombo, hajui kudeki, hajui kupika, hajui kufanya nini. Kama umeamua kumpeleka pre-form 1, mpeleke, lakini mfuatilie kule unakompeleka kwenye ile pre-form 1. Je, mazingira ya kule yapoje? Na anapokuwa amekwenda kule barabarani, watu wanaongozana nao wapoje?
Ndio.
Anacheza na kina nani? Au ameanza vikundi gani? Kwa hiyo mfuatilie mwanao ili uweze kumfanya aweze kuingia form 1, aweze kuingia form 1, kwa sababu ukikaa vibaya mtoto anapata ujauzito kwa sababu hujamueleza madhara ni kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mtoto anaanza kuwa yuko juu juu kwa sababu yuko free. Kwa hiyo wazazi tutenge muda kuzungumza nao, tunaongea nao watoto pia kabla hawajaharibiwa. Kwa hiyo tukizungumza watatusikia na watatuelewa. Na pia umwambie matokeo ya darasa 7 yakitoka, kama amefaulu au kama amefeli, asijue na ule huzuni au kwamba akachukua maamuzi magumu akafikia hatua akajinyonga.
Ndio.
Labda watoto bora watu wa ajabu sana, labda yeye alikuwa na akili sana, lakini ikaja ikatokea bahati mbaya matokeo yametoka sivyo alivyotegemea, akajikuta anafanya maamuzi ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo zungumza naye, bado matokeo hayajatoka, mwambie hivi, lolote linaweza kutokea, lakini usikate tamaa.
Kutokea. Ndio.
Endapo umefeli au endapo umetokea umefaulu, mwanangu, tutakupeleka shule utasoma. Na kama umefeli bahati mbaya, labda nini, ni matokeo tu hayo, kama mpira wa Simba na Yanga. Imetokea bahati mbaya umefeli, usije ukajisikia vibaya, usijisikie mnyonge. Cha muhimu unataka upambane ili mradi uweze kufanyaje kuendelea na elimu. Na sisi kama wazazi wako tupo tunakusupport, ili mradi tu ujitoe mwenyewe na upende shule, maisha mengine yaweze kuendelea.
Ndio.
Usije ukajikuta unakuwa mnyonge, unajisikia vibaya. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu, ili mradi usikate tamaa.
Sawa, ni kushukuru sana. Kwa kumalizia, upi ushauri wako kutokana na mada hii ambayo tunaijadili?
Kwa ushauri wangu mimi napenda sana kuongea na jamii kwamba tushirikiane kwa pamoja.
Ndio.
Sisi kama dawati la jinsia ni mabalozi, lakini nyinyi ambao ni jamii ni mabalozi wakubwa zaidi, kwa sababu ndio mpo huko kwenye hiyo jamii ambapo mnaishi.
Ndio.
Kuna changamoto zozote basi mtufikishie. Sisi kama dawati la jinsia tupo kwa ajili ya kuwasaidia, kulikoni mkae na vitu kwenye mioyo yenu Mna changamoto zozote, karibuni sana dawati.
Ndio.
Mmeona mna vitu ambavyo vinawakwaza, msikae navyo kwenye mioyo yenu. Tutumieni sisi kama dawati la jinsia, tutumieni popote sisi tunakwenda. Hata kama mmeandaa mikutano ya vijiji huko, tuiteni, sisi tutakuja tuweze kuongea na nyinyi kwa karibu, tuonane ana kwa ana.
Ndio.
Kwa hiyo tushirikiane, maana dawati sisi kazi yetu ni kuhudumia na ni kazi yetu ni kuzuia, sio mpaka kitu kitokee. Kwa hiyo ukiona kuna viashiria vyovyote vile, sisi tupe taarifa na tunaifanyia kazi. Na ni watu ambao tuna upendo, tunashirikiana kwa usiri mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni na msisite kuja dawati ya jinsia mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. TUWAAMBIE kabla hawajaharibikiwa. Ukimwambia mtoto wako kuanzia sasa hivi, basi baadaye utakuwa umeweza kujenga hazina iliyo nzuri. Nikutakia wakati mwema. Nilikuwa na Sergeant Mwajabu Mzee. Jina langu ni Tobias Kisima. Bye bye.